Yes, wadau mambo vipi? Karibuni tena tuendelee kupeana mastori ya tauni kama yanavyoendelea kuleta headline kwenye social media zetu. Nyingine kubwa na ya moto ni story ambayo imekuwepo kwa kadhaa hivi, nayo inamhusu mwanadada Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia familia nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz. Na hii ilianzia siku ile ambapo Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya mtoto Tiffah, Princess Tiffah ambaye tunafahamu ni mtoto wa kwake yeye mtu mzima Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Na katika hiyo video clip Tiffah alikuwa akimshukuru baba yake kwa zawadi ambazo alimtumia kutoka TZ kwenda South Africa. Ilikuwa ni big story kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wengi walisema Diamond Platnumz karudisha majeshi kwa Zari the Boss Lady na ameanza kuhudumia kama kawaida kama dawa na amekuwa akituma zawadi kama zote kwenda South Africa. Lakini siku ambayo Diamond Platnumz aliposti hiyo kitu na kuzungumza kwamba Tiffah ameshukuru kutoka kwake, kesho yake story zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana Zari pia amemtumia Mama Dangote bonge la zawadi, yani dina seti ya thamani sana ambayo wengi walikuwa wanasema inakosi kwenye pesa za Kitanzania shilingi milioni 10, na ikawa ni big story kwenye mitandao ya kijamii huku wengi wakisema kwamba Zari tayari kakaribishwa Madale kwa mikono miwili na anytime soon basi watampokea kwa namna moja ama nyingine. Mengi sana yalizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukipita kwenye peji nyingi story hii ilizungumzwa sana. Na moja kati ya peji za udaku ambayo inakwenda kwa jina la Udaku TZ waliweza pia kuandika kuhusiana na hizi habari, na wao kwa upande wao waliweza kuandika maneno yaliyokuwa yanasema: habari, Zari adaiwa kumtumia zawadi ya dina seti Mama Diamond Platnumz. Wawili hawa wameonekana kuwa na ukaribu sana hivi karibuni, hali iliyotafasiriwa kuwa Zari yupo mbioni kurudiana na Diamond Platnumz hatimaye kufunga ndoa. Bwana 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 bwana. Baada ya Udaku TZ kuandika habari hii, Zari the Boss Lady ambaye pia tunafahamu anakuaga na kawaida sometime kupitia kwenye peji za udaku na kujua ni kitu gani hasa wabongo wanakizungumza kumhusu yeye. Ndio maana pia watu wengi wanasema kwamba Zari alikuwa anafaa sana kuwa mtu wa Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye pia anapenda sana kuentertain mitandao, cause pia Watandale wana entertain sana mitandao. Zari alipopita kwenye hii peji aliweza kuandika maneno yaliyokuwa yanasema uongo, alafu pia akaweka emoji fulani hivi kama ya kuzomea huku kimefumba kijicho kimoja, lakini akaendelea kwa kusema kwamba au nilisahau kwamba hii ni udaku peji, kisha akacheka hivi. Lakini comment ya kwake Zari imewaacha watu njia panda, wengine wakijiuliza, je, ni kweli alituma zawadi hizo kwa Mama Dangote na anajaribu kufunika kombe mwanaharamu apite, ama ni story ambazo zilikuwa za uongo ndo maana kazikanusha? Story nyingi sana zimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue hii, lakini kikubwa zaidi pia kupitia Insta story yake Zari the Boss Lady ameweza pia kuposti zawadi nyingine kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwenda kwa watoto wake Tiffah na Nillan. Diamond Platnumz ameweza kuwanunulia watoto wake vimbwa fulani hivi vya kizungu ambavyo ni vizuri sana na vinasemekana vimekosti mamilioni ya mapesa, na yote ni kwa ajili ya kuwapa furaha watoto wake. Nillan ni mtoto wa kiume amenunuliwa paka kimbwa fulani cha goldi, alafu Tiffah akanunuliwa cheupe. Na Zari kupitia Insta story yake ameweza kutusanua kuhusiana na hiyo issue kwa kusema kwamba hizi ni zawadi kutoka kwa baba yao. Hii ni ya kwake Nillan ambayo ni paka, ni mbwa wa rangi ya gold, alafu pia Tiffah anaye mweupe. Na hii pia imeendelea kuripostiwa kwenye baadhi ya pages za umbea, huku wengi wakiendelea kudadavua kwa kuongeza kwamba saizi ni mwendo wa kutumiana mazawadi, tuma ni tume. Na Zari anasemekana hataki kabisa kurudi nyuma na amekuwa akijaribu kwa namna moja ama nyingine kuendelea kuweka ukaribu na kuwafanya watu wa Tandale wazidi kumpa nafasi na kumpenda zaidi. Saizi ukipita kwenye peji nyingi za watu wa WCB ama Wasafi, watoto wa kwake Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, Tiffah na Nillan ni watoto ambao wamekuwa wakipewa airtime sana, lakini pia hata wale watu wa karibu wa Diamond Platnumz kwa hivi sasa wamekuwa wakimzungumzia Zari vizuri sana, kitu ambayo wengi inawafanya waamini kwamba huenda kuna kitu kikubwa sana kinakwenda kutokea kati ya watu hawa. Yes, kwa yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wanadai kusema kwamba wanahisi kwamba ni right Time ya Zari kurudi Tanzania, na huenda kinachomchelewesha Zari kurudi tena nchini TZ ni hili janga la corona ambalo limefanya lockdown kwenye nchi nyingi na kusababisha safari za ndege zizuiwe kwenye nchi nyingi, na huenda kama zisingekuwa safari za ndege basi ni dhahiri na wazi kabisa kwamba Zari angekuwa ashatua TZ na kukutana na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Of course pia kwenye Insta story yake ameweza kusema kwamba anytime soon wanaweza wakafika TZ na kuendelea kuenjoy na familia ya Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Lakini hata hivyo, Zari kwenye ukurasa wake wa Instagram recently amekuwa akionekana kuwa na madongo kama yote, na ambayo wengi wanakuwa wanayatafasiri kwamba ni madongo kwenda kwa watu ambao walikuja kwenye maisha ya Diamond Platnumz kwa kuzani kwamba maybe wao watapata airtime zaidi na watadumu, lakini mwisho wa siku wao pia wameweza kuondoka. Sema kwamba kwa yeye anasema kwamba unapokuwa kwenye maisha ya mtu basi mnakuwa mnazungumza kuhusiana na ishu zenu, lakini baada ya wewe kuondoka kwenye maisha ya mtu basi wanaanza kuongelea ishu zako wewe ambaye unakuwa kwenye haupo tena kwenye maisha yao. Yes, of course pia zinaendelea kusemekana kwa sasa kama design fulani pia Tanasha Donna Oketch anaumia sana kumuona Zari anapewa airtime sana na familia ya Diamond Platnumz, ili hali yeye aliondoka kwa machungu ya kutosha tu ambayo yalisababishwa na ugomvi mkubwa sana ambao ulitokea kati yake yeye Tanasha Donna Oketch na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Of course hata hivyo tumeweza kumuona Tanasha Donna mara kadhaa ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba familia ilikuwa sababu kubwa zaidi ya yeye kutengana na Diamond Platnumz. So wao wawili walikuwa wanaelewana vizuri sana. So pia tumeweza kuona recently pia ameweza kusema hata kwenye ile show yake ya Donatella EP launch ambayo ilifanyika Nairobi, Kenya, na Diamond Platnumz akashindwa kuhudhuria. Anasema ni sababu za fedha ambazo pia zilisababisha migogoro mingi sana kwenye mahusiano yao. Of course management ya kwake Diamond Platnumz na familia wamekuwa overprotective wa mali za Diamond Platnumz kiasi ambacho pia kinakuwa kinaleta migogoro sana kwenye mahusiano mengi ambayo Diamond Platnumz anayapitia. Of course wengi kwenye mitandao kwa hivi sasa wanasema Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao walipitia ups and downs za kutosha tu wakati wameingia kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa kile kilichodaiwa, familia haikumkubali kabisa kwa sababu walihisi na waliona na pia walizani kwamba ni opportunist na vitu kama hizo. Yes, saizi design fulani watu wanasema kama vile Tanasha Donna Oketch anamuonea gere Zari the Boss Lady kwa sababu saizi ndo mwanamke pekee wa Diamond Platnumz ambaye anajaliwa sana na kupewa airtime kama zote. Na of course pia hii imeanza kusema baada ya Tanasha Donna Oketch kusema kwenye moja ya interview kwamba anawasiliana na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hajawahi kutuma chochote kwa ajili ya mtoto wake, lakini pia akaongeza kwa kusema kwamba hahitaji pia chochote kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz na vitu kama hizo. So obviously watu kwa hivi sasa wanasema kwamba aliumizwa sana na kitendo cha Zari kuposti zawadi kadha wa kadha ambazo ameendelea kuzipokea kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa ajili ya watoto wake, huku pia wengine wakisema kwamba Zari ameanza kushow off kwa Tanasha Donna Oketch kwa kumuumiza roho kwamba kwa hivi sasa kila kitu anapewa yeye kwa sababu yeye kwa sasa ndo the new main chick wa kwake Diamond Platnumz mtarajiwa. Na of course kwa sababu washawahi kuwa kwenye mahusiano, saizi inasemekana endapo Zari atatia maguu tena TZ, basi hiyo itakuwa ni ndoa na wala sio maneno maneno ya hapa na pale na porojo. So Zari ameshaweka wazi kwamba hana mpango wa kurudiana na Diamond Platnumz na anakuwa karibu na Diamond Platnumz kwa ajili ya watoto wake tu, kwa sababu anataka na anatamani pia anapenda kuona watoto wake wakikua huku wanamjua baba yao mzazi ambaye ni Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Na hii ni moja ya sababu ambazo zinamfanya yeye ajitahidi kumconnect Diamond Platnumz na watoto wake according to yeye Zari the Boss Lady. Nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupatiwa updates mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Let's mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.